Na kumekuwa na mjadala kuhusu upatikanaji wa nishati ya uhakika hapa nchini, na mjadala huu pia unawagusa zaidi ya nusu ya Watanzania ambao wanaishi maeneo ya vijijini. Na tangu mwaka 2007 wakala wa nishati vijijini REA wamekuwa wakifanya jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba umeme unafika kwa kasi katika vijiji vyote hapa nchini, lakini hiyo haiishii hapo, hata kufikisha umeme zaidi vitongojini. Sasa kuna mabadiliko ambayo yamefanyika pia hivi karibuni, ikiwemo mabadiliko ya waziri wa nishati ambaye kwa bahati pia ni naibu waziri mkuu, lakini pia naibu waziri ambaye sambamba na mabadiliko hayo pia alifanyika, na ni mwezi mmoja sasa tangu alipoapishwa Septemba mosi kuongoza wizara hii, ambayo changamoto kubwa wanaokabiliana nayo hivi sasa ni kuhakikisha kwamba umeme unakuwa wa uhakika sio tu kwa sisi tulioko mjini, lakini hata wale ambao wako huko vijijini. Sasa katika kulizungumza hili tutakuwa hapa na Mheshimiwa Judith Kapinga ambaye ni naibu waziri wa nishati na ni mwezi sasa tangu alipoanza majukumu haya akisaidiana na Waziri Doto Biteko kuongoza wizara hii. Na leo tutajikita zaidi kuzungumza kuhusu upatikanaji wa umeme vijijini, hasa kazi ambayo REA wamekuwa wakiifanya. Naibu Waziri, karibu sana na hongera sana pia kwa majukumu hayo ambayo bado ni mapya kwako, sio?
Asante sana. Asante sana, nashukuru.
Naam. Kwanza tuanze kwa kufahamu hali ya usambazaji wa umeme vijijini mpaka sasa hivi tumefikia kiwango gani?
Aha, sawa. Kwa sasa tuna mradi ambao tunautekeleza wa kupeleka umeme vijijini, kusambaza umeme vijijini ambao tunauita almaarufu REA, awamu ya tatu mzunguko wa pili. Mradi huu unahusisha kupeleka umeme kwenye vijiji ambavyo vimesalia, ambavyo vilikuwa havina umeme, ambavyo ni 4071.
Ndio.
Kama mnafahamu, nchi yetu ina jumla ya vijiji 12,318. Sasa vijiji 4071 vilikuwa bado havijafikiwa na nishati ya umeme.
Ndio.
Sasa mradi huu ulianza Juni 2021 na unategemewa kuisha Disemba 2023 mwaka huu. Na mpaka sasa hivi kufikia Agasti mwaka huu mwezi wa 8 tulikuwa tumeshafikia asilimia 78 ya kupeleka umeme kwenye hivyo vijiji 4071. Kwa hiyo hapo ukipiga mahesabu ni kama asilimia 22 mpaka Agasti. Sasa hivi tupo mwezi wa 10, ina maana itakuwa imeshaongezeka kidogo. Kwa hiyo vijiji ambavyo vilikuwa vimebakia ni kama 1571 ambavyo sasa hivi pia vitakuwa vimepungua. Kwa hiyo tunategemea mpaka ikifika Disemba mwaka huu tutakuwa tumepeleka umeme kwenye vijiji vyote. Ila vitabakia vichache kwa sababu kuna mikataba ambayo ilichelewa kidogo.
Ndio.
Lakini matumaini yetu ni kufikia Disemba mwaka huu tuwe tumeshamaliza vijiji vyote 12,318 ambapo mpaka Agasti vijiji 10,753 tayari vilikuwa na nishati ya umeme.
Naam.
Hali ikoje katika vijiji ambavyo bado vinasubiri huduma hii ya nishati ya umeme? Nini ambacho kinaendelea katika maeneo hayo?
Kwenye kila kijiji wakandarasi wanaendelea na kazi na sio kwamba havijaguswa kabisa. Mtafahamu jinsi ambavyo vijiji vinaunganishwa ni hatua kwa hatua na kazi ya kazi. Mtaanza kuchimba mashimo, mtaweka nguzo, mtavuta waya. Kwa vijiji vingi kazi ya kuchimba mashimo na kuweka nguzo tayari imeshafanyika, na baadhi ya vijiji pia vimeshakamilika, vinasubiri ukaguzi ili viweze kuwashwa. Kwa hiyo hali inaendelea vizuri na tunategemea muda wakati unaisha mwezi wa 12 mwaka huu, basi at least zaidi ya asilimia 99 ya vijiji vitakuwa vina umeme.
Sawa sawa. Tunafahamu kwamba kuna mabadiliko ya kimsingi ambayo yamefanyika. Tunaye waziri mpya wa nishati, tuna wewe naibu waziri mpya wa nishati na REA pia haikuacha kuguswa, tunaye mwenyekiti mpya wa bodi. Kimsingi inaleta pia nguvu mpya na mipango mipya katika kuhakikisha kwamba mnaimarisha, kwa sababu ni eneo ambalo limekuwa na public outcry, eneo ambalo limekuwa na malalamiko sana kutoka kwa wananchi. Mnatazama vipi, mnachukua vipi jukumu hili ili kuwavusha Watanzania hapa walipo, kutoka hapa walipo?
Sasa maono ya waziri wa nishati Ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata nishati ya umeme ya uhakika. Na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha Watanzania wanapata nishati ya umeme ya uhakika. Kwa hiyo kuna masuala mawili: kuunganishwa, nishati imefika, na baada ya hapo kupata ile nishati yenyewe.
Ndio.
Watu wetu wengi wa Tanzania wanatumia umeme kwa ajili ya matumizi ya kawaida, kuwasha taa na kufanya shughuli ndogo ndogo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa Mtanzania kuto kupata umeme wa kufanya shughuli zake za kawaida hizo za kawaida, kwa kweli ni kitu ambacho kinaweza kikaleta changamoto kidogo. Kwa hiyo sisi tukiongozwa na Mheshimiwa Waziri wa Nishati ambaye pia ni Naibu Waziri Mkuu, azma yetu ya kwanza ni kufanya kila linalowezekana kuhakikisha Watanzania kwa muda wote wanapata nishati ya uhakika, na tuna mipango kadhaa ambayo tunaifanyia kazi ili kufikia azma hiyo.
Sasa.
Ni ipi mipango ambayo mnaifanyia kazi kwa sasa?
Sasa kwenye swala la upatikanaji wa nishati, kama nilivyosema, tunaendelea na kupeleka umeme vijijini, lakini tuna mpango pia wa vitongoji, kwa sababu kwa hapa Tanzania vitongoji vingi bado havijafikiwa na umeme. Kwa hiyo tunaanza mradi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji. Lakini pamoja na hilo tuna miradi mikubwa ambayo tunaitekeleza kwa ajili ya kuhakikisha tunaimarisha upatikanaji wa umeme. Kama mliona juzi, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu alienda kwenye mradi wetu wa Rusumo tunaotekeleza kwa nchi tatu, Tanzania, Burundi na Rwanda, mradi wa megawati 80 ambao tunategemea mwisho wa mwezi huu wa 10 utakamilika. Lakini megawati 27 za mwanzo tayari imeshawazwa juzi wakati Naibu Waziri Mkuu amekwenda. Kwa hiyo tayari tumeshaongeza umeme kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo tunaendelea kuimarisha upatikanaji wa umeme na tunasimamia kwa kweli kwa weledi mkubwa sana ili mipango hii ambayo tayari ipo tuhakikishe inatekelezwa kwa wakati.
Sasa malengo ambayo yalikuwepo hapo awali yalikuwa ni kwamba kufikia mwaka 2025 walau vijiji vyetu viwe vina asilimia 75 ya umeme, na kufikia mwaka 2030 vijiji vyote viwe vina umeme. Sasa hapo umetuambia tumefikia asilimia 78, sio? Maanake ni kwamba kwa sasa hivi tumezidi lengo, inawezekana mpaka kufikia 2025, maanake asilimia kutoka asilimia 78 mpaka 100 sio mbali. Inawezekana kufikia 2025 tukawa vijiji vyote vimepata umeme.
2025 ni mbali sana. Disemba mwaka huu tutakuwa tumemaliza karibia mizunguko, yani vile ile miradi tulivyoiweka tumeweka kwa lots. Lots ziko 39 kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo sasa tunategemea miradi ambayo ilichelewa, lot 32 tulitoa mikataba kwa wakati na itakamilika kwa wakati. Hizi lot 7 ipo ambayo itakamilika Disemba mwaka huu, lakini iko ambayo kama ikichelewa basi itaenda mpaka Juni mwakani. Kwa hiyo sasa ndio maana nasema 2025 mbali. 2025 tunaongelea mpango wa vitongoji. Tutakuwa tayari tumeshamaliza kabisa swala la vijiji.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Moja kati ya changamoto ambazo zinaikumba miradi ni ucheleweshwaji wakati mwingine. Kunakuwa na ahadi ambazo zinatolewa za mpaka kufikia wakati fulani mambo yatakuwa mazuri ama itakamilika, lakini baada ya muda kufika tunashuhudia tena kipindi kinasogezwa mbele.
Yeah. Mradi unasogezwa mbele.
Nini ambacho hutokea mipango hii kutokamilika kwa wakati ambao unakuwa imepangwa?
Okay, sababu ziko nyingi na kwa miradi hii ya REA sasa specific kwa sababu tunazungumzia umeme vijijini, kumekuwa kuna baadhi ya changamoto.
Naam.
Moja, kuna upatikanaji wa baadhi ya vifaa au miundombinu ambayo inatumika kwenye kuunganisha umeme. Baadhi ya vifaa wanaita accessories havipatikani hapa Tanzania. Na kama mnafahamu, mwaka huu tumekuwa tuna changamoto mbili kuanzia mwaka huu mpaka mwaka uliopita, vita ya Russia na Ukraine, lakini vivyo tumekuwa tuna changamoto ya dola. Kwa hiyo kidogo ilikuwa inachelewesha kandarasi kupata vifaa kwa wakati. Lakini tulikuwa tuna changamoto pia upatikanaji wa nguzo nene kwa ajili ya viungio. Kwa hiyo sasa na yenyewe imekuwa kidogo changamoto, lakini REA wamekuwa wakiwasimamia vizuri sana. Kukitokea changamoto, REA wamekuwa wakiwasiliana na wakandarasi kwa karibu na kushirikiana sana kutatua hizo changamoto moja mbili tatu ambazo zinatokeza. Lakini vile kuna wakandarasi ambao hawawezi kufanya kazi mpaka wasukumwe. Kwa sasa ndio inakuja jukumu lenu la kuweza kuwasimamia kwa wakati. Lakini tu kwenye mradi huu Kwa kweli tumejitahidi sana kuwasimamia wakandarasi. Hata kuna baadhi ya maeneo ambayo kidogo yalikuwa yako nyuma kama Mtwara na Lindi, tumewapushi sana wakandarasi mpaka sasa hivi na wenyewe vijiji vingi vitakamilika kufikia mwezi wa 12. Kwa hiyo changamoto ni hizo, baadhi ya wakandarasi wanaweza wakalegalega kidogo, wanahitaji usimamizi, na ndio maana na sisi tunaimarisha jitihada zetu za kufanya usimamizi. Lakini changamoto zingine ndo hizo ambazo ziko nje ya uwezo wetu kutokana na mienendo ya kidunia. Lakini zikitokea pia tunashirikiana kwa karibu na wakandarasi ili kuhakikisha kwamba wanaagiza vifaa kwa wakati na vinafika kwa wakati.
Tunazungumza kuhusu usambazaji wa umeme vijijini, lakini swali ambalo ni msingi pia kujiuliza ni kwamba huo umeme uko wapi? Huo umeme tunaupata wapi? Kwa sababu sasa hivi tuna upungufu wa umeme. Tuna vyanzo vyetu vilivyopo vinaweza kuzalisha megawatt 1900 lakini ili walau tuweze kutosheleza tungezungumza habari ya megawatt kuanzia 3000 huko. Na juzi hapo tulimsikia pia mkurugenzi wa TANESCO akisema katika hizo kuna upungufu wa megawatt 400 na sababu nyingi zikatajwa ikiwemo uwepo kutokuwepo kwa maji ya kutosha, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye kipindi cha kiangazi ambacho kimedumu kwa muda mrefu. Sasa huu umeme ambao tunataka tuusambaze vijijini tutautoa wapi, Mheshimiwa Naibu Waziri, ama mna mpango gani pengine wa kuhakikisha kwamba huo umeme unakuwepo?
Okay, sawa. Sasa kwanza nianze na hilo la megawatt 400 upungufu. Upungufu jinsi ulivyo hauko constant. Unajua kila siku kuna matumizi. Unaweza kukuta kwa mfano leo matumizi yote ukifanyia makadirio labda yanafika 1450. Kesho inaweza ikapungua ikafika 1415. Kwa sasa ule upungufu siku baada ya siku, tunaweza tukaamka siku tuna upungufu wa megawatt 400, lakini unaweza kuamka siku una upungufu wa megawatt 200. Unaweza kuamka siku una upungufu wa megawatt 150. Inategemeana kwanza na matumizi, lakini pili na vyanzo ambavyo vipo kwa siku hiyo. Vipo vikamilifu kwa kiasi gani. Sasa kuhusiana na umeme tunaupata wapi? Tuna mipango ya muda mrefu na muda mfupi. Wote mnafahamu jitihada ambazo zimewekwa kwenye kukamilisha bwawa la Mwalimu Nyerere, ambapo tunapozungumza leo limeshafikia 92% na ni megawati 2115. Tulikuwa tunategemea mpaka ikifika Juni tutaanza kupata umeme. Lakini kama mambo yakienda vizuri kati ya Februari mpaka Aprili tunaweza tukaanza kupata umeme bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo kwa kweli tukishamaliza mradi huo na tukaanza kupata umeme, kwa kweli tutakuwa tuna umeme wa uhakika.
Yani Mheshimiwa Naibu Waziri, hiyo ni kwamba bwawa mradi utakuwa umekamilika, kwa sababu kuna mradi kukamilika alafu sasa kuanza mchakato wa kuanza kuingiza kwenye gridi na kuupeleka kwenye
Ndio nasema tutaanza kupata umeme, kupata umeme. Tunazungumzia kupata umeme. Kwa sababu mradi ukamilika ushafikia 92%.
Kupata umeme katika hatua gani? Kwa sababu kuna kupata umeme kama nchi tayari tuna umeme, alafu kuna umeme huo kuwafikia wananchi.
Kupata umeme wa Mwalimu Nyerere kwa ajili ya kuingiza kwenye gridi.
Sasa tuzungumzie
Ukishafika kwenye gridi, ina maana sasa obviously umeme unaenda moja kwa moja kwa mikoa yote na kwa wananchi wote ambao laini zao zimeunganishwa kwenye gridi.
Sawa sawa.
Mipango ni ipi ya wizara katika hilo hilo, katika kuongeza pia matumizi ya nishati nyinginezo mbali na maji ambayo tunatumia kwa kiwango kikubwa pamoja na gesi, ili tuweze kuzalisha zaidi umeme?
Na gesi, naam.
Okay, tayari tuna mipango. Kwa mfano tuna mradi wa sola tu ambao ulisainiwa mwaka huu mwanzoni ambao utaenda kufanyika Kishapu, Shinyanga. Lakini vile vile lengo letu ni kuongeza aina mbalimbali ya umeme unaozalishwa, kwa sababu hata vile vile kwenda na ili tuweze pia kuadhia kwa hii mikataba ya kimataifa, kwa sababu huwezi tu kuwa na chanzo kimoja ama vyanzo viwili, pia kwa ajili ya uendelevu. Kwa hiyo mipango ipo na tayari tumeshaanza kutekeleza, kama huo mradi wa sola ambao tayari nimeuzungumzia, na mingine ipo kwenye taratibu, ikikamilika basi tutaweza kuizungumzia. Lakini mipango ipo kwa sababu pia sisi tunategemea TANESCO kwa mpango wao wa kazi wa miaka 10, hiyo strategic plan yao ya miaka 10 kuanzia sasa mpaka miaka 10 ijayo, wanategemea wakimaliza miaka 10 hii tu tumefikia kuwa na megawatt 5000 kwa uzalishaji wa nchi. Kwa hiyo mipango ipo ambayo tunategemea kuifanya kwa kuongeza vyanzo vya uzalishaji kwa vyanzo tofauti tofauti.
Sasa katika hilo la kuongeza vyanzo, mnawaza vipi kushirikisha sekta binafsi? Kwa sababu kuna maoni ambayo yamekuwa yakitolewa ni kwamba Shirika letu la umeme TANESCO pamoja na wakala wa umeme vijijini REA ni kama wamepewa majukumu ambayo inaonekana wakati mwingine yanawazidia. Kwa mfano kama TANESCO inazalisha, inatengeneza miundombinu, inasambaza yenyewe, inatoa huduma yenyewe, yani kila kitu. Na REA pia ukiangalia majukumu yao ni majukumu mengi. Sasa wengine wakatoa maoni wakasema kwamba kwa nini msikaribishe sekta binafsi labda katika eneo la uzalishaji, labda wakazalisha umeme alafu wakauza kwa hizi taasisi ili kuwa na wigo mpana zaidi wa upatikanaji wa nishati yenyewe, kwa sababu hizi taasisi mbili zinaonekana kama zimezidiwa hivi. Vipi maoni yako?
Okay. Ushirikishaji wa sekta binafsi kwenye maendeleo ni jambo muhimu sana. Lakini sasa lina parameters zake na kuna baadhi ya huduma ambazo ziko sensitive. Kwa hiyo hata ushirikishaji wa sekta binafsi kidogo lazima uwe kwa kuzingatiwa kwa kiasi, yani uwe katika uzingatio ambao kidogo lazima uwe unahisi, uwe sensitive kiasi hicho. Maendeleo ni hatua, na miradi hii ya kusambaza umeme au ya upatikanaji wa umeme ni miradi ambayo inagharimu fedha nyingi sana. Nyie wote mtafahamu tulipotoka sio tulipo sasa hivi. Na miradi hii kwa kiasi kikubwa watu wetu sisi wa Tanzania ni maskini ndugu zangu. Umeme ambao sisi tunawauzia lazima uwe umeme ambao wenyewe wana uwezo wa kuununua. Sasa sekta kama hii kushirikisha sekta binafsi mara nyingi inaweza ikaleta changamoto kwenye bei. Kwa hiyo sasa tunapotaka kuiona TANESCO wanaendelea kuzalisha umeme na kuhudumia wananchi ni kwa sababu tunataka kuleta unafuu kwa jamii. Kwa sababu hata ukiangalia mikataba ambayo tunauziana umeme ambayo ilikuwa huko nyuma ya kuuzia umeme TANESCO, kidogo unakuta ni mikataba ambayo bei yake inachangamka kidogo. Kwa sasa na sisi watu wetu kwa mfano tu ukiambia leo unganisha umeme kwa 321,000, hata maeneo ya mijini kuna kelele, si ndio hivyo? Sasa hiyo ni gharama tu ya kuunganisha umeme. 27,000 yenyewe bado tunahimiza wananchi, unakuta umeme umeshafika. Wananchi wanatakiwa kama kwenye eneo husika 60, unakuta wananchi wawili watatu, kwa sababu ya hali ya wananchi tulionao. Kwa hiyo sio kwamba TANESCO imezidiwa. Ukiangalia kwa kipindi hiki cha muda mfupi kuna mabadiliko makubwa sana yametokea. Kwa hiyo maendeleo ni hatua, tupeane muda kidogo. Tupeane muda kidogo.
Sawa sawa. Katika hapo hapo umetaja kitu cha muhimu sana ambacho pengine wananchi wa Tanzania na watazamaji wetu wangependa kufahamu zaidi kuhusu hizi gharama za kuunganishia wananchi umeme. Kwa sababu unakumbuka mwenyewe kuna wakati kulikuwa kuna mjadala kuhusiana na bei ya 27,000 kwamba imefutwa, imerudi, wale ambao walikuwa wameshaunganishiwa watapewa kwanza umeme, alafu baada ya hapo itakuwa ni hizi bei nyingine ambazo zimekuja zimechangamka zaidi. Hebu tuambie sasa hivi ni bei zipi ambazo mnazisimamia katika kuwaunganishia wananchi umeme hasa wale wa vijijini?
Vijijini ni 27,000. Hata kwenye miradi ambayo tunatekeleza ya kupeleka umeme vijijini REA, kuunganisha umeme ni 27,000. Kuna maeneo ambayo ni ya miji ama visenta vidogo ambavyo wanalipa au wanatakiwa kulipa 321,000. Lakini imekuwa ikileta kelele nyingi sana na changamoto. Kwa sababu kiuhalisia ukitaka kujua kama watu wana uwezo wa kulipa ama kutokulipia, utaangalia idadi ya watu ambao wanaunganisha umeme kwenye eneo hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alishatuelekeza tufanye mapitio upya ya hayo maeneo ambao wanatakiwa kulipa hiyo 321,000, ili tuweze kujua ni maeneo gani yanastahili kweli kulipa, maeneo yapi ambayo yanastahili kulipa. Tumeshaanza kulifanyia kazi. Lakini vijijini kwenye miradi yetu ya kupeleka umeme vijijini, kuunganisha umeme ni 27,000. Huku mijini kuna baadhi ya maeneo ya miji yana sura kama ya vijiji, baadhi ya maeneo ya vijiji yana sura kama ya miji, na miradi inayofanyika pale sio ya REA, kwa hiyo lazima wanawalazimu kulipa nje ya ile 27,000. Kwa sasa tunaangalia maeneo ambayo kweli yanastahili kufanya hivyo kulingana na miongozo ambayo ipo, ili tuweze kuondoa mkanganyiko huo na vivyo tuweze kuimarisha huduma, kwa sababu ni yetu sisi, sio kuwa tuna miundombinu alafu watu hawapati umeme. Kama wananchi hawawezi kuunganishwa umeme, utawaacha gizani milele. Kwa tunafanya mapitio upya ili kuhakikisha kwamba huduma inawafikia Kwa kadri ambavyo wana uwezo kulipa kwenye maeneo husika.
Sawa sawa.
Utaratibu pia kwa malipo ambayo yanatolewa na wananchi kwa sasa ni kwa vipi unafanyika hasa ili kuwa rafiki pia kwa wote?
Aha, sasa tumeboresha sana huduma ya namna ya kupata huduma ya kuunganishwa umeme. Tuna mfumo wa kidijitali unaitwa ni Connect, ambapo kama unataka umeme ni lazima uanze kupeleka maombi yako kwenye mfumo, unafuata taratibu mpaka unakutana na wakandarasi ambao watakuja kukufanyia, wale ambao wamethibitishwa kukufanyia wiring.
Ndio.
Baada ya hapo utalipewa ma control number, utalipia, utapewa namba, watakufuata, watakuunganishia umeme. Hata kama hauna simu janja, hiyo menu pia ipo kwenye hizi simu zetu za kawaida. Kwa hiyo ni jambo ambalo unafuata mfumo, unapata huduma. Ndio maana hata siku hizi ukiwa una changamoto pia ya umeme, unaingia kwenye mfumo, unaripoti, unapata huduma.
Sasa tumkumbushe mtazamaji wetu kwamba bado tunaye hapa Mheshimiwa Judith Kapinga ambaye ni naibu waziri wa nishati, tukizungumza masuala mbalimbali ya upatikanaji wa nishati vijijini, hasa kazi ambayo wamekuwa wakifanya wakala wa nishati vijijini REA. Na kimsingi naibu waziri, ukizungumza kuhusu REA zaidi ni kuhusu umeme, lakini nishati ziko nyingi. Kuna nishati za kupikia vijijini, kuna nishati tofauti tofauti. Na kwa upande huu mipango ikoje, hasa kwa upande wa nishati za kupikia ambazo kwa vijijini imeonekana kwamba nishati ambazo zinatumika si rafiki kwa mazingira, lakini pia si rafiki kwa afya za wananchi ambao wanaishi katika maeneo hayo?
Tayari tulishaanza mkakati wa kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala, na REA wana hiyo programu ambayo wanafanya kwanza kupitia sensitization, uhamasishaji, lakini vile vile kuonyesha mfano wa namna ya kutumia nishati hizo kwa kugawa mitungi ya gesi.
Yeah.
Kwa hiyo tuna taratibu, wamekuwa wakifanya hivyo kwa muda mrefu na ya kugawa hiyo mitungi, kwa sababu unajua kumpa mtu ili aanze aone manufaa yake inakuwa inatija zaidi kuliko kumwambia maneno.
Yeah.
Kwa miradi kama hiyo tunayo, na kwa kweli ni azma yetu kuona kweli tunaondoka kwenye nishati ambayo sio rafiki kwenda kwenye nishati mbadala.
Yeah.
Kwa kweli nia tunayo, na hata sera ilikuwa ipo kwenye strategy, ilikuwa ipo kwenye maandalizi, nadhani itakuwa imekamilika ili kuweza kuona namna gani tunaenenda kwenye kufikia azma hiyo, kwa sababu Mheshimiwa Rais alishaelekeza tuhakikishe tuna mikakati ambayo inahimiza matumizi ya nishati mbadala, kwa sababu ndiko ambapo dunia nzima ipo kwa leo.
Naam.
Ni lazima tutunze mazingira kwa manufaa ya vizazi vijavyo.
Naam.
Mmekuwa mkihamasisha katika vijiji mbalimbali kama ulivyotueleza na kugawa mitungi hiyo ya gesi. Lakini kwa upande wa gharama za nishati ya kununua gesi baada ya mtu kutumia na kuisha, mmeweka mazingira gani rafiki kwa yule ambaye yuko kijijini kuweza kumudu hizo gharama na kuwa endelevu?
Sawa. Sasa unajua kwenye kumudu gharama kuna perceptions tofauti tofauti. Mtu anaweza akaona kwamba kununua mkaa wa shilingi 2000 ama 3000 hata mijini, sio tu vijijini, kwa ajili ya kupikia ni gharama nafuu, lakini ile gharama tunaipigia mahesabu kwa ile kiasi ambacho tunakitoa kununua pale, lakini gharama ile inakuja na athari ama na faida nyingi au na faida tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna hasara za kiafya, lakini hata ile nishati unaweza kuona unanunua 2000 unapika hapa ubwabwa, mkaa umeisha, utanunua tena. Kwa hiyo ukipiga mahesabu ya gharama unayotumia na ukipiga mahesabu ya gharama za kiafya ambazo utapata, kwa sababu zile ubaya wake ni long term, huwezi kuona hapa, ni gharama kubwa sana kuliko kutumia nishati mbadala. Sasa kwa vijijini ni kazi, kwa sababu mtu ili aweze kufungua moyo na kutumia hiyo, ndo tukasema lazima umfanyie uhamasishaji. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya maeneo wananchi kabisa wana uwezo wa kutumia nishati mbadala, lakini unakuta ili aweze akachukua ule mtungi wa gesi kuujaza upya, lazima atembee kilomita 30 kwenda mjini. Hata wewe mwenyewe ukiambiwa utumie nishati mbadala, huwezi kutumia nishati mbadala.
Yeah.
Kama tu laini ya simu itabidi uende mjini. Mtungi wa gesi je?
Lazima uende kilomita 30, ni barabara ya vumbi, usafiri utalipia 5,000 ama 5,000 kwenda 5,000 kurudi 10,000, gesi ukajaze kwa 22,000, 32,000.
Yeah.
Mtu akipiga hiyo gharama anaenda kukata kuni zake, anapikia isiwe kesi, anakuwa amemaliza hapo.
Yeah.
Kwa hiyo sasa, cha kwanza ili kuweza kuhamasisha, lazima huduma ifike kwenye vituo vyao. Kwa tulifanyia kazi kuweza kuona ni namna gani wasambazaji wa hii nishati wanafika kwenye maeneo ambayo yatakuwa karibu na wananchi, ili kwanza mwananchi aione kwenye eneo lake, isiwe ngumu kwenda kuifuata. Kwa baada ya hapo sasa, ukata ukimhamasisha, ana 20,000 chake 22,000, gesi imeisha, ataenda kuchukua, si anaona kwa mangi pale kama anavyoona mkaa.
Yeah.
Kwa hiyo cha kwanza ni kuimarisha hii miundombinu ya upatikanaji ili hii huduma ifike kabisa kwenye maeneo. Huku mjini ni rahisi, lakini mikoani bado. Kwa hiyo tupo kwenye huo mchakato, lakini vile vile uhamasishaji lazima uendelee kwa sababu ni kitu kigeni kidogo kwa watu wetu, lakini ni kina manufaa makubwa. Kwa hiyo tunaendelea, kama nilivyosema, maendeleo ni hatua. Hatuwezi kumaliza changamoto ndani ya siku moja au siku mbili. Kila ukipiga hatua leo ukapata 10%, kesho ukapata 20%, tunaenda hivyo hivyo mpaka tutabadilisha fikra na namna ambavyo inabidi watumie nishati mbadala.
Sambamba na hilo la hiyo nishati mbadala ya kupikia, kuna jambo lingine linalohusu nishati, na kwa sababu pia uko hapa ni vizuri tukafahamu kutoka kwako la mafuta, vituo vya mafuta kwenye vijiji. Na waziri aliyetangulia alikuwa na mpango wa kuhakikisha kwamba kunakuwa na ujenzi wa vituo vya mafuta katika vijiji vyetu, na akaanzisha mpango wa kutoa mikopo kwa wale ambao watahitaji kufanya hivyo. Hebu tuambie sasa hivi nyie mmeingia, mnaendeleza ule mpango, na kama mnaendeleza sasa hivi mko katika hatua gani, pengine kwa wale ambao kwa vijijini wanahitaji kufanya hivyo, ni vitu gani ambavyo wanatakiwa kufuata?
Serikali ni moja na wote tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo mipango iliyopo inaendelea kama kawaida. Mikopo ambayo inatolewa kwa ajili ya watu wenye azma ya kupeleka vile vituo vidogo vidogo vya mafuta kwenye maeneo ya vijiji ipo, na mchakato umeshafanyika kwa awali kwa mwaka huu na unaendelea kwa ajili ya zoezi hilo la kutoa mikopo ili watu waweze kunufaika kwa ajili ya jambo hilo.
Yeah.
Kwa hiyo mpango uko pale pale na unaendelea na ulishaanza.
Na mikopo hiyo mnaitoa kwa mfumo gani?
Kwa utaratibu gani?
Kwa utaratibu upi?
Sasa watu wanaomba kama ilivyo kwenye mikopo ya aina nyingine, wanaomba, wanafuata taratibu na vigezo, alafu wanapewa.
Yeah. Okay. Sawa.
Kwa sababu vile ni vituo vidogo vidogo, sio kama haya masheli ambayo unayaona pembeni yana maduka makubwa. Ile ni kama ya kuweka pampu mbili, diesel na petroli, kwa ajili ya kurahisisha upatikanaji wa nishati hiyo kwenye maeneo husika na kwenye hivi visenta ambavyo sio lazima kila mtu afike mjini.
Na ndio huduma zinasogezwa karibu kwa
Na huduma zinasogezwa karibu kwa kweli, kwa sababu hata ile wakati pia wa changamoto ya upatikanaji wa mafuta, unakuta wale ambao wanaenda vijijini wanabeba kwenye madumu, kama mafuta yanauzwa 3,000, ndio juzi unasikia mtu anauzwa mafuta kwa 7,000, kwa sababu mtu ameenda mjini kuyafuata, anawapelekea kule kilomita 30 mbele, 40 mbele, anauzia 7,000, 8,000.
Sawa sawa. Sasa tumkaribishe pia mtazamaji wetu kwa ajili ya maoni au maswali unaweza ukatutumia kwenye namba yetu ya simu ya 0763 809 770, 0763 809 770. Kama una swali au maoni kwa Naibu Waziri Judith Kapinga, Naibu Waziri wa Nishati, ama kuna changamoto ya nishati inayohusu nishati ambayo inakutatiza hapo kijijini, kama ni kuhusu umeme au nishati ya kupikia au swala lingine lolote ambalo linahusu nishati ukiwa katika maeneo ya vijijini, tutumie na sisi tutamuuliza hapa kwa niaba yako kwenye namba yetu hiyo 0763 809 770. Wakati tunasubiri ujumbe wako Naibu Waziri, kuna wakati mwingine kunakuwa na wananchi wanashindwa kuelewa hizi taasisi na huduma ambazo na namna ambavyo zinafanya kazi. Kwa mfano kuna REA, kuna TANESCO. Sasa wananchi wanashindwa kuelewa REA wanafanya nini na TANESCO wanafanya nini, na hasa kunapokuwa na changamoto wanashindwa sasa ai address wapi, REA au TANESCO. Mnawasaidia vipi wananchi kuelewa kuhusiana na majukumu ya taasisi hizi mbili?
Aha, sasa REA Inahusika na usambazaji wa umeme vijijini. Ni usambazaji, sio ile huduma. Yani akishamaliza kuweka miundombinu anakabidhi
Baada ya
Kwa TANESCO.
TANESCO. TANESCO anaendelea kwa ajili ya kutoa huduma, na ndio maana hata pale akishamaliza kuweka miundombinu yake lazima TANESCO waje wakague ili kuruhusu umeme uweze kuwashwa.
Yeah.
Kwa sasa REA inasambaza umeme, alafu TANESCO ndo kwa ajili ya ile huduma sasa ambayo inakuja hapo. Kwa hiyo sasa ndio maana hata ukipata matatizo ya umeme utapiga simu TANESCO, upige simu REA, utatoa shida yako TANESCO, TANESCO atakuja kukutatulia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ndo tofauti ya hizo mbili. Na REA sio kwamba wana mradi huu tu wa kusambaza umeme vijijini. Tumezungumza nishati mbadala, lakini kuna miradi mingine.
Ndio.
Wana miradi ya tunaita ya ujazilizi kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye maeneo ambayo yalifikiwa na umeme, lakini katika eneo hilo kuna baadhi ya sehemu hazina umeme. Lakini vile vile wana miradi ya kupeleka umeme kwenye maeneo yanayotoa huduma, vituo vya afya kama havijafikiwa na umeme, au kwenye maeneo ya pampu za maji kama hajafikiwa na umeme. Lakini pia wana miradi ya kupeleka umeme kwenye maeneo yenye miundombinu ya kiuchumi. Kwa mfano kuna migodi na haijafikiwa na umeme, REA wana miradi ya kupeleka umeme.
Ndio.
Lakini wana miradi pia ya kupeleka umeme kwenye maeneo ya vijiji mji, periurban, yani miji yenye sura ya vijiji nadhani, au vijiji yenye sura ya miji. Wana miradi hiyo ambayo unapeleka kwa sababu nia ni kwamba lazima uwe na scope kubwa ya kupeleka umeme ili kuhakikisha watu wanafikiwa kwa urahisi, kwa sababu sio maeneo yote ni vijijini. Mengine yana sura ya vijiji miji. Kuna miradi hiyo ya periurban, ujazilizi, kupeleka umeme kwenye maeneo yenye huduma za kijamii na kupeleka umeme kwenye maeneo ambayo yana shughuli za kiuchumi kama migodi.
Sawa sawa.
Tuligusia zaidi kuhusiana na REA na namna ambavyo wamekuwa wakifanya kazi pia na wakandarasi. Sasa kulikuwa na hoja hii kuhusiana na baadhi ya wakandarasi kutotekeleza miradi kwa viwango ambavyo vinatakiwa ama vinastahili. Ni kwa namna gani mnakuwa mnasimamia hilo na kushughulika na wale ambao wanakuwa hawatekelezi?
Tunachukua hatua mpaka ikifika kwenye kumsimamisha na kubadilisha mkandarasi, tunafanya hivyo na tumefanya hivyo Korogwe, Tanga. Tumemsimamisha mkandarasi kule kwa sababu hali ya utekelezaji wa mradi ilikuwa sio nzuri, na tutatafuta mkandarasi mwingine ili aweze kuendelea. Kwa hiyo hatuna kigugumizi kwenye swala zima la kuwasimamia wakandarasi. Na mkandarasi yote ambaye haonyeshi jitihada za kufanya mradi mpaka asimamiwe sana, kwa kweli tunachukua hatua kama hizo za kutafuta wakandarasi wengine, na tunafuata taratibu, hatumuonei mtu. Lakini la pili, tunahakikisha tunawasimamia kwa karibu mno. Wapo kule tofauti na wa maafisa wa REA wa mkoa, tumeweka mpaka maafisa wa REA kwenye mradi kwenye maeneo husika. Nia yetu ni kuona tunawasimamia kwa karibu, kwa sababu hatutaki jambo liharibike ndo tuje kuwajibishana.
Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, baadhi ya miradi inakuwa inakabidhiwa, ndipo ambapo inagundulika kwamba mradi uko chini ya kiwango. Wakati wa mradi huu kutekelezwa, nini kinatokea ili tathmini isiweze kufanyika kabla ya mradi kukabidhiwa na kugundulika kuwa unakuwa na mapungufu hayo?
Ndio maana nimesema kabla tu kuna hatua. Kwa mfano kabla tujawasha umeme nimeshasema lazima TANESCO ashirikiane na REA kukagua ndo umeme wake. Sasa kama umepewa jukumu la kukagua na umeruhusu umeme uwashwe miundombinu ikiwa hairidhishi, ina maana tatizo sio la mkandarasi, tatizo ni la watu wenu kwenye taasisi. Kwa nini unakubali mradi ambao haujakidhi vigezo? Umenielewa? Kwa sababu kwenye kuwajibishana sasa inakuwa ni pande mbili, kwa sababu kwa nini ukubali mradi ambao uko chini ya vigezo ambavyo tumekubaliana? Kwa sasa hilo lina pande mbili, na ile miradi ambayo inaonekana kabisa hazijakidhi, kwa sababu hii miradi inapotolewa inakuwa ina specific kwamba utaweka mashine umba ngapi kwenye mradi na itakuwaje na itakaa wapi, utaweka laini za msongo wa kilovoti ngapi, kama ni msongo mdogo ama ni msongo wa kati, kwa sababu vitu kama hivi viko technical. Kama ni sehemu ya msongo wa kati, ukiweka msongo mdogo haviwezi kuwa compatible hata kidogo. Umeona? Kwa sasa ni masuala ambayo yanakaguliwa na wanahakikisha kila hatua inafanyika hivyo, kwa sababu masuala ya umeme ukiweka kifaa ambacho hakitakiwi sio kama sehemu zingine ambazo unaweza ukatolerate, haitawezekana, kwa sababu miundombinu yote inategemeana.
Ukiambiwa ni line ya msongo mdogo, itakuwa msongo mdogo, inapeleka umeme kwa design hiyo. Msongo wa kati, msongo wa kati, inapeleka umeme kwa design hiyo. Hata ile mashine umba transformer ukiweka tofauti haita support. Kwa ni tunafanya ukaguzi kuhakikisha kwamba miundombinu iliyopo inakidhi mahitaji na vigezo ambavyo vipo.
Nikurejeshe kidogo hapo nyuma, ulizungumza kuhusu wakandarasi lakini kuna wengine pia wamekuwa wakilalamika kwamba kuna ucheleweshwaji wa kuwalipa wakandarasi. Sasa kukiwa na ucheleweshaji wa kumlipa mkandarasi kwenye mradi, tunajua nini kinatokea. Maanake ni kwamba huenda gharama za serikali zikaongezeka na serikali ikapata hasara zaidi. Vipi kwa miradi hii ya REA? Serikali inafanya nini kuhakikisha kwamba miradi ambayo ipo inakamilika kwa wakati na kunakuwa hakuna ucheleweshaji wa kufikisha zile fedha kwa wakandarasi?
Sawa. Cha kwanza, mradi huu wa REA gharama yake ni trilioni 1.573. Wakandarasi wanalipwa kwa kusubmit certificate.
Ndio.
Ukisha submit unapewa, zinafanyika process, unalipwa. Na kwa kweli, msema kweli, mpenzi wa Mungu, miradi ya REA kwa kweli tumejitahidi sana kuwalipa wakandarasi kwa wakati ili waweze kufanya kazi. Lakini vile vile wamefunguliwa hati za udhamini kwa ajili ili waweze kupata fedha kwa haraka na waweze kutimiza miradi yao. Kwa kwenye masuala ya malipo, huu ni mradi ambao gharama yake ilikuwa inajulikana na Mheshimiwa Rais alitoa fedha zote kwa ajili ya mradi. Sio mradi ambao fedha zake zinatafutwa ili tuweze kuwalipa wakandarasi. Fedha zipo, unakamilisha kazi, una submit certificate, unalipwa. Kwa miradi hii kwa kweli hata ukizungumza kwamba inacheleweshwa kidogo inakuwa haina uhalisia, kwa sababu kwa kweli tumejitahidi sana kuwalipa wakandarasi kwa wakati.
Sawa sawa. Sasa kuna wakati mwingine pia hasara inaweza ikatokana na uzembe fulani kwenye mchakato mzima wa mradi husika. Kwa mfano mwaka 2016 Tanzania na shirika la maendeleo la Sweden waliingia mkataba wa ufadhili wa kusambaza umeme vijijini na fedha zilitoka milioni 600, ambapo uzembe wa kuchelewa kupakua malighafi zile kwenye bandari ya Dar es Salaam isababisha REA watumie milioni 775 kulipa tozo ya uchelewaji, yani ile wanaita demurrage charge. Sasa fedha maanake ni kwamba hapo sasa umeshaongeza tena gharama kwenye ile bajeti ambayo ilikuwa inatakiwa. Na kimsingi ukiangalia hii imekuwa ni dosari ambazo zimekuwa zikiibuliwa hasa kwenye hizi ripoti ambazo zimekuwa zikitolewa na CAG kwamba kuna wakati katika mradi kuna mambo yanafanyika hapa kwa uzembe, lakini yanaigharimu serikali kwa maana fedha zinatumika kuliko vile ambavyo ilikuwa inatakiwa. Na kama itakuwa hivyo, maanake ni kwamba lile lengo la kumfikishia mwananchi umeme vijijini halitatimia kama ile ambavyo inatakiwa. Mna mpango gani kuondoa changamoto hii, na imewahi kuonekana ndani ya REA kwa wakati fulani?
Kwa REA kidogo changamoto zake ziko tofauti kidogo, kwa sababu sio vifaa vyote pia wakandarasi wanavitoa nje ya nchi. Ni baadhi ya vifaa ambavyo haviwezi kupatikana hapa, lakini vile vifaa vikubwa kama manguzo na nini vyote vinatolewa hapa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa vile vifaa vingine kama watapata changamoto, huwa tunashirikiana nao kwa karibu sana, na REA wenyewe watawasiliana na mamlaka husika.
Yeah.
Kama ni swala la dola watawasiliana na mamlaka husika, kama ni swala la kutoa vitu bandarini watawasiliana na mamlaka husika, ili kuhakikisha tunatatua changamoto kwa kiasi kikubwa. Ndio maana unaona hata trend ya utekelezaji imekuwa imekaa vizuri tofauti na miradi mingine, kwa sababu ya hiyo coordination. Tunahakikisha kwamba kuna proper coordination, changamoto ikipatikana inapatiwa usuluhisho kwa wakati, kwa sababu serikali ni moja.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo issue ya uzembe ni kutokuwepo kwa uratibu. Kwamba unajua changamoto ni hii, huwezi kuitatua, si lazima uwasiliane na mwenzako ambaye anaitatua. Na kila mtu anafahamu maelekezo ya Mheshimiwa Rais kumaliza swala la vijiji mwezi wa 12 mwaka huu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atataka kukwamisha jitihada hizo.
Naam, naam. Sawa sawa.
Naam, asante kwa ufafanuzi huo. Tunapoelekea pia kumalizia, Naibu Waziri, awali uligusia kuhusiana na mpango wa kufikia 100% ya usambazaji na uwashaji pia wa umeme vijijini.
Ndio.
Lini ambapo tunaweza kusema tutarajie maeneo yote sasa kuweza kufikiwa?
Yes, lakini kabla ya hilo Hilda, ni ruhusu ni muulize kidogo naibu waziri maswali ambayo watazamaji wetu wanauliza hapa. Kwa ridhaa yako, kuna mtazamaji wetu anaitwa Yusuf Mkwayu Anasema natokea Msata, Bagamoyo, Pwani. Naomba kufahamu ni kanuni zipi zinatumika kutambua vijiji na miji ili kulipia new connection, maana hapa Msata ni kijiji ila tumeingizwa katika malipo ya shilingi 300,000 plus badala ya 27,000. Je, tunalipia kiasi hicho kwa kigezo kipi?
Sasa unajua mtu anaweza akakaa kwenye eneo lake akajua pale ni kijiji, lakini kwa miongozo ya TAMISEMI unakuta kwenye kijiji kuna maeneo yana miji midogo ambayo imechangamka, kwa hiyo qualification yake inakuwa tofauti kabisa. Umeona? Kwa sasa kwa sura ya Mtanzania nadhani inahitajika tu elimu na sisi pia kuliweka sawa. Umeona? Kwa sababu kwa sura ya Mtanzania anasema hapa ni kijiji, lakini kwa miongozo iliyopo itakwambia pale ni eneo la kimji kidogo na nini, kwa anastahili kulipa 321,000. Na TANESCO lazima wamchaji hivyo kwa sababu hiyo ndo gharama ya kupeleka umeme ili pia kufikia watu watu waweze kupata huduma.
Miongozo ile ya TAMISEMI sio?
Kwa ndo maana nimesema tunalipitia upya. Kwa sababu unakuta kuna watu wapo kwenye maeneo hiyo lakini completely a village, ni vijijini kabisa.
Sawa sawa. Sawa sana Bi Waziri. Maoni ni mengi lakini nitasoma tu machache. Habari za hapo studio Azam TV, naitwa Shekwavi. Kwanza napongeza sana Wizara ya Nishati kwa jitihada wanazochukua kuondoa kero za nishati nchini. Napenda kuiomba wizara isimamie kidete kuongeza spidi ya kupeleka umeme vijijini. Asante. Kusambaza majiko ya gesi kwa wingi sana, ziko faida nyingi sana za matumizi ya gesi endapo wananchi wa vijijini wataeleweshwa na kupokea vema lengo la matumizi ya gesi. Kufanya hivyo kutakuwa tumetunza mazingira, lakini pia kulinda afya za watu wetu. Haya, naitwa Hamis Twaha, nipo Mbagala Maji Matitu. Naomba niulize naibu kwamba Mbagala mgao utakwisha lini? Maanake kila siku lazima umeme ukatiki. Yaani wao ishakuwa sehemu ya maisha yao. Haya, tutasaidia kujibu hilo Mheshimiwa Naibu Waziri. Kumekuwa na changamoto ya kuunganishwa umeme katika jiji la Dodoma. Tumelipia gharama zote miezi mitatu, hadi sasa sijaunganishiwa umeme. Shida inakuwa nini? Haya, kuna hilo pia.
Kwa wale ambao wamelipia
Naomba kuuliza kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, unatusaidiaje wananchi? Tunaomba maombi TANESCO na yanakaa kwa muda mrefu bila kufanyiwa kazi, ndio hilo hilo linafanana na hilo la hapo juu, lakini hususan sawa. Naomba kufahamu huyu anasema Saidi Mayahi yuko Mtwara. Hapa kijijini kwetu umeme umeunganishwa kwenye transformer tu, huu mwezi wa pili sasa hatujasambaziwa kwenye nyumba, shida ni nini? Nafikiri hili pia nalo linafanana na lile pale juu. Watu wanatuma maombi wanakaa muda mrefu kweli kweli bila kuunganishiwa.
na wanakuwa wameshalipia.
Wengine wanakuwa gharama hela zao zishachukuliwa. Yeah.
Kwa kweli swala la mwananchi kuunganishiwa umeme kwenye maeneo ambayo yana miundombinu, kama mwananchi hajaunganishiwa, ina maana ni uzembe wa watendaji kwenye eneo husika, na hatutakubali, kwa sababu kama miundombinu ipo, ni kwa nini wananchi wasiunganishiwe umeme? Kwa tutalifuatilia kuhakikisha kwamba wananchi, na ndio mipango yetu sisi, kauli mbiu yetu umeme wa uhakika kwa kila Mtanzania.
Ndio.
Kwa hiyo tunafuatilia kuhakikisha Watanzania kweli wanaunganishiwa umeme. Hatutakubali mtu aweke uzembe ama mtu asitimize majukumu yake na kukwamisha jitihada za Mtanzania kupata umeme. Kwa kweli kwa hilo sisi hatutakubali na tutasimamia kwa nguvu na kwa weledi mkubwa sana. Kwa hiyo niwaondoe shaka, mambo mazuri yanakuja. Watulie tu, maendeleo ni hatua. Sisi tutasimamia na kwa kweli tutamsaidia Mheshimiwa Rais kwa nguvu kubwa sana kuhakikisha wanapata umeme. Na kuhusiana na maombi yanakaa kwa muda mrefu, kwa kweli pia tutasimamia kuhakikisha kwamba hizi changamoto ndogo ndogo zinaondoka. Kama miundombinu ipo, kwa nini wananchi wasiunganishiwe umeme? Ina maana kuna mtu sehemu fulani hafanyi majukumu yake kwa uhakika. Kwa kama hawezi kufanya, sisi tutamsaidia kufanya, wala haina shida. Kwa hiyo wananchi wa kweli tuhakikishie watapata umeme na wataunganishiwa umeme kwa wakati. Kwenye vijiji sasa inaweza ikawa umeme umefika kila kitu, lakini tuwasubiri ukaguzi ndio umeme uweze kuwashwa na wengine waweze kuunganishiwa. Kwa ni taratibu kuhakikisha kwamba wanapata huduma ambayo ni salama. Kwa hilo inabidi wavumilie kidogo.
Asante kwa kufafanua hayo.
Sawa sawa. Haya, tuje kwenye ile jambo lako sasa.
Naam, nimeuliza kuhusiana na kufikia mipango kufikia 100% wakati tukiwa tunaelekea kumalizia.
Aha.
Na mimi ni la kwangu la kumalizia pia.
Haina shida. Kama nilivyosema, vijiji vingi vitapikiwa na Nilisema tuna route 39, 32 tuna uhakika zitakamilika kufikia Disemba mwaka huu. Zile sita chache zitakazobakia mpaka kufikia Juni 2024, lakini na zenyewe zipo kwenye utekelezaji. Kwa hiyo tunategemea pia inaweza zikamalizika hata kabla ya huo muda, kwa sababu zimeshafanyika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa kukamilika, kuzungumza kabisa swala la umeme vijijini tumemaliza Disemba mwaka huu tutamaliza. Ni maeneo machache mno ambayo yatabakia ndio yanaweza labda yakacross.
Ndio.
Na yatacross kwa sababu gani? Mwanzoni fedha iliyotolewa ilikuwa kwa ajili ya kilomita 1. Lakini Mheshimiwa Rais akaamua huu umeme lazima uwafikie watu wengi. Kwa tumeenda kilomita 3 ili kwa ajili ya kupeleka huduma zaidi. Kwa muda ambao utaongezeka ni kwa sababu tunataka tuongeze upatikanaji ili uwafikie wananchi wengi zaidi. Lakini kufika pale kijijini utakuwa umefika Disemba mwaka huu.
Sasa swala la nishati mnaliongoza wewe na waziri na uzuri pia ni naibu waziri mkuu Doto Biteko. Kwa kweli ukizungumza kuhusu umeme, mimi sina wasiwasi wowote kwamba Watanzania wanataka tu kujua kwamba ni lini umeme utaacha kukatika katika. Ni lini tutakuwa na nishati ya uhakika si tu vijijini na hata mijini. Juzi hapa Rais alitoa miezi 6 kwa mkurugenzi mkuu wa TANESCO, lakini Watanzania wanatamani kujua nyinyi ambao mnasimamia sekta hii wawape muda gani ambao mpaka kufikia hapo ili jambo litakuwa limekwisha kabisa.
Okay, sawa. Sasa mimi nadhani ndani ya miezi 6 litakuwa limeisha kama Mheshimiwa Rais alivyoagiza. Kwa sababu gani? Cha kwanza, tunafanya matengenezo makubwa kwenye mitambo yetu ya uzalishaji.
Ndio.
Na hata matengenezo mengine ambayo tulitakiwa kuyafanya kwenye baadhi ya mitambo tumeisogeza mbele kwa ajili ya kupisha kipindi hiki, ili pale tutakapokuwa na Julius Nyerere imeshaanza kufanya kazi tuweze pia kufanya matengenezo ya mitambo yetu, kwa sababu changamoto tunayopata matumizi ni makubwa kuliko uzalishaji ambao tunao. Sasa ukizima leo mtambo mmoja wa megawati 60 tayari ni changamoto, mgao unakuwa mkali zaidi. Kwa hiyo kwa baadhi ya maeneo ambayo tunahimili kufanya matengenezo, tumeanza kufanya matengenezo ili kuhakikisha mitambo hii inakuwa imara zaidi na inaweza ikazalisha kwa kasi.
Ndio.
Lakini tunategemea tutakuwa tuna mvua hivi karibuni. Kwa tuna imani kabisa uzalishaji utaimarika.
Ndio.
Lakini na mipango yetu ya muda mfupi, nimewambia Rusumo megawati 80 ambazo tunagawana kwa nchi tatu, mwisho wa mwezi huu zitakuwa zimekamilika. Kwa tutaimarisha hali ya upatikanaji wa umeme. Lakini vile vile na Julius Nyerere mpaka Aprili mwakani, Mungu akijalia, inshallah 2115 megawati zikiingia tutakuwa tumemaliza.
Ndio.
Ni kipindi cha miezi 6 tu kuanzia sasa.
Sasa nina mawili pia hapo. Kwanza, nini kilisababisha tukafikia hapa tulipo? Nini kimesababisha hii mitambo haikufanyiwa marekebisho kiasi kwamba sasa inabidi izimwe, umeme uzimwe ndio ifanyiwe marekebisho sasa hivi?
Kama nilivyosema, matumizi ni makubwa kuliko uzalishaji. Na mitambo yetu jinsi ilivyo, unakuta moja kwa mfano kihansi megawati 180. Ukiuzima ule wote 180, sababu kwa mfano unakuta tu mkoa mzima unatumia megawati 17. Ukipiga mikoa yote pamoja na viwanda, hadi viwanda leo hii vingi vinatumia, vimeunganisha mifumo yao ya gesi, umeme wa TANESCO wanatumia tu kwenye baadhi ya maeneo. Kwa nini? Kwa sababu ya utoshelevu wa umeme tulionao. Kwa sasa ukizima ile mitambo yote kwa pamoja, ukaifanyia matengenezo na ukuta mitambo mingine ni ya muda mrefu kidogo, kidogo inakuwa changamoto.
Ndio.
Ndio maana unakuta mara nyingine labda zile shejo za matengenezo kwa kweli wanajitahidi sana kuzifuata. Lakini unakuta kuna changamoto zinatokea ya kubadilisha vipuri, ama vipuri vimechakaa, ama kuna kitu kimesumbua. Kwa hiyo matengenezo lazima achukue muda mrefu, kwa sababu lazima uzime kimkakati, kwa sababu matumizi ni makubwa.
Sasa wapo wanaohoji kwamba ikiwa tuna uhakika kwamba mwakani na kama umetuambia inaweza ikawahi zaidi ikawa mwezi Februari au March,
February to April.
February to April, tukawa tumepata umeme wa zaidi ya megawati 2000 kutoka kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa nini swala la kuzima mitambo na kuifanyia matengenezo sasa hivi katika kipindi kifupi tu kuelekea wakati huo msingelisitisha, ili tukifikia sasa kipindi ambacho tumeingiza megawati zile 2115 basi tuanze kutengeneza hiyo mitambo, au haiwezi kusustain mpaka wakati huo?
Sasa kuna mitambo ambayo ina sustain, lakini kuna baadhi ambayo tayari kuna vipuri vinahitajika. Kwa mfano, ukienda hapa Ubongo 1 na Ubongo 2, Ubungo ziko pale mitambo 12, 6 ina tatizo ambao ni vitu ambavyo lazima vibadilishwe ili endelee kufanya kazi.
Yeah. Ndio.
6 inafanya kazi. Kwa ile inayofanya kazi tunai maintain, tunaifanyia matengenezo kinga tu ili iendelee kufanya kazi. Ile total overhaul ya kurekebisha mtambo mzima kwa sababu imekaa muda mrefu, kuifanyia matengenezo makubwa huwezi kufanya sasa hivi. Kwa ile ambayo inafanya kazi. Matengenezo tunayofanya ni ile ambayo imesimama na haifanyi kazi kwa sasa hivi. Mtera kwa mfano inatakiwa ifanye matengenezo, fedha zimetoka, lakini tumesema tutafanya Februari mwakani kwa sababu huwezi ukazima mtambo ufanye marekebisho, kwa sababu tunataka megawati za Mtera.
Ndio.
Same Kidatu, same Kihansi. Tunafanya tu yale ambayo mtambo umesimama hauwezi kufanya kazi, kwa ndo tunafanya marekebisho ili tuendelee kuuingiza uweze kufanya kazi na kuzalisha umeme. Kwa yale makubwa kabisa ya kuupgrade labda mfumo ili uweze kuwa wa kisasa, ili uweze kuimarika zaidi, kwa kweli tumesogeza mbele kupisha kipindi hiki.
Judith, unawaambia nini Watanzania kwa ujumla kuhusu ile ambalo wanalisubiri kuona, na unafahamu kwamba uchumi wa Watanzania wengi unategemea nishati ya umeme, na umeme ndio huo umekuwa sio wa uhakika. Kuna wengine wa saluni zao wanafunga siku nzima kwa sababu hakuna umeme. Kina mama wanaotengeneza barafu, wanatengeneza vinywaji baridi wanashindwa kufanya biashara zao kwa sababu ya changamoto ya umeme. Shughuli nyingine za kiuchumi zinasimama. Unawaambia nini Watanzania kuhusu hili jambo? Pengine kuwapa neno la matumaini kwamba ni lini tutaondokana na hili kwa kumalizia.
Sawa. Mimi niwaambie ndugu zangu, kuna karibia kukucha. Kuna karibia kukucha. Mheshimiwa Rais kwa kweli katika vitu ambavyo amevifanya ni kutoa fedha ya kutekeleza miradi ya umeme kwa kiasi kikubwa kabisa.
Ndio.
Hata kwenye ile mikoa ambayo haijaunganishwa na gridi kama Mtwara na Lindi, fedha imetoka kwa ajili ya kuunganisha. Pamoja na Katavi, Kigoma, fedha imetoka kwa ajili ya kuunganisha. Kwa hiyo kwa kweli niwahakikishie Watanzania tayari fedha zimetolewa kwa ajili ya kufanya miradi kwanza ya kuunganisha umeme, lakini pili ya kuhakikisha tunaongeza uzalishaji wa umeme.
Ndio.
Kwa kama nilivyowaambia, maendeleo ni hatua na miradi hii ni ya fedha nyingi na inachukua muda kidogo kwa ajili ya kuitekeleza ili ianze kufanya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo tu wavumilie kidogo. Katika vitu ambavyo Mheshimiwa Rais kwa kweli amekifanya ni kuhakikisha fedha zinatoka ili kumaliza changamoto ya umeme vijijini kupeleka kwenye vitongoji kupeleka, na kuhakikisha sehemu hizi za miji na Tanzania kwa ujumla umeme unazalishwa wa uhakika na unaopatikana kwa uhakika. Kwa hiyo kwa kweli ndani ya miaka hii miwili tumepiga hatua kubwa sana kwenye swala la upatikanaji wa umeme. Tumepiga hatua kubwa mno kwa sababu vijiji 4071 tumevimaliza ndani ya miaka miwili. Sio mchezo. Trilioni 1.573 Mheshimiwa Rais ametoa fedha bila kigugumizi, fedha yote imetoka. Tumeanza mpango wa vitongoji vilivyobakia 36,001. Ni maelekezo yake, japo tutatekeleza kwa awamu, vyote vimalizike. Kwa kweli niwaambie Watanzania, tuna rais mwenye maono mazuri na anayetupenda, tumpe muda, maendeleo ni hatua.
Nakushukuru sana, asante sana Naibu Waziri, na nawatakia kila la heri kwenye utekelezaji wa hayo ambayo mmeaminiwa kwayo.
Asante sana, tunashukuru.
Naam, shukran sana.
Asante.
Azam TV, burudani kwa wote.